Hiki kiti wakisema kwamba hichi kiti hakikuwa cha Raila Amolo Odinga, hichi kiti hakikuwa cha Daktari William Samoei Ruto, hichi kiti ilikuwa ni ushindi wa Afrika kwa ujumla, wakiamini kwamba Raila alikuwa mtu sahihi.
Ni ukweli. Jambo ambalo tumeona katika limedhihirika ni kuwa kwenda kwake Raila ni kama kuligawanya taifa, na hata kurudi kwake ni kama bado kuna taifa itagawanywa. Kwa hivyo itabidi watu pia aje pia aongee na wafuasi wake, aweze kuwatuliza, aweze kuwaeleza kuwa alikuwa anaenda kufanyia bara la Afrika kazi na atapata nafasi nyingine, na azidi arudi azidi kuponya wafuasi wake, kwa maana kupitia runinga na hizo interviews tumeona kuna watu wengi sana wamekuwa na huzuni
Na mweza kuzunguni. Kwa kuna swala pale la wale watu ama zile nchi ama jumuiya ambayo inatumia Kifaransa kama lugha asilia ya mawasiliano, na pia zile nchi jumuiya ambazo zinatumia lugha ya Kiingereza kama lugha asilia. Hii karata ni mojawapo ya karata ambao wachanganuzi wengi wamekuwa wakizungumza sema kwamba itakuwa na mchango mkubwa sana katika mwelekeo wa kura zilizopigwa. Umeiona karata hiyo?
kabisa. Hiyo karata ilikuwepo, na sasa ongezea pia Waarabu pale ndani, alafu ongezea pia wanaoongea lugha ya Portuguese. Kwa hivyo hiyo karata imechangia, ndio maana ulikuta yale mataifa ambayo yote yalikuwa upande wa Madagascar, nakumbuka Madagascar wanaongea Kifaransa, yaliweza kurudi upande wa Djibouti. Kwa hivyo hiyo karata ya lugha imetumika pakubwa katika uchaguzi huu.
Na karata ya lugha imeweza kutumika pakubwa. Na kuna kitu moja umesema kwamba tujaribu kilichofanyika Ethiopia kisitugawanye. Lakini kama unavyojua kura za siri baada ya dakika 30 zinakuwa dhahiri. Je, wakati tutajua kwamba ni taifa lipi ambalo halikupigia kura upande wetu, ndio mwanzo wa mgawanyiko. Kama tutabahatika, kwa bahati mbaya tuone kwamba kuna nchi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, hatujui, lakini labda pale nchi moja ama mbili ambazo hazikupiga kura, itamaanisha nini katika mshikamano wetu hapa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Itajulikana leo.
Soma.
Kutaleta nini uhasama na kutaleta uhusiano ambao utakuwa si mzuri, kwa sababu sasa itakuwa mtu amejitenga na hili kundi la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni kama vile kusaliti familia. Lakini ishara za kwanza, nchi kama vile Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, rais wake Felix Tshisekedi tangu mwanzo amekuwa na uhasama na Kenya kwa sababu amekuwa akilaumu Kenya kwa kuunga mkono kundi la waasi la M23. Na kwa sababu hiyo DRC ni nchi ambayo iko katika ile kundi inaitwa Francophone ama nchi ambayo wanaongea lugha ya Kifaransa, na ilikuwa sasa itakuwa na msukumo mkubwa kwa sababu nchi za kuongea lugha ya Kifaransa, yani Francophone, huwa zina umoja katika huu uchaguzi wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Ukiangalia wenyekiti wote tangu mwanzo, kuna wa kwanza alikuwa anaitwa Konare kutoka Mali, wa pili anaitwa Esi kutoka Cote d'Ivoire, mwingine ni Jean Ping kutoka Gabon. Hizi nchi zote Gabon, Cote d'Ivoire na Mali ni Francophone. Mahamat mwenyewe ambaye anatoka Chad, ambao bado ni Francophone. Mwenyekiti wa ile tume ya Umoja wa Afrika ambaye hakuwa anatoka nchi za kuongea Kifaransa ni Nkosazana Dlamini Zuma kutoka Afrika ya Kusini, yeye peke yake. Sababu hata sasa huyu Mohamed Yusuf hata kama ni Msomali wetu lakini ni Francophone. Kwa hivyo Francophone wana ule umoja, wanakuungana wakati wa kupiga hizi kura, na si jambo zuri.
Unaongea Kifaransa.
Watu wangekuwa tu wanapiga kura kwa uhuru, kwa uwazi, ili Afrika pia iwe pamoja. Sasa kama Jumuiya ya Afrika Mashariki imegawanyika, pengine sasa sera ama sheria za kupiga kura kwa hiki kiti katika siku zijazo, badala ya kutumia jiografia kwa Afrika, tutumie pia hizi lugha za lugha rasmi. Kwa sababu Afrika wale ambao katika sheria zao wanasema Kifaransa ni lugha yao rasmi ni nchi 21. Katika Afrika nchi ambao wanasema Kiingereza ni lugha yao rasmi ni nchi 15. Kwa hivyo unakuta zile nchi ambazo kirasmi ni wanatumia Kifaransa ni nyingi kuliko hizi za ambazo zinatumia Kiingereza rasmi. Kwa hivyo katika hili ni jambo ambalo liliangaliwe ili sheria pia zibadilishwe, badala ya kutumia Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Afrika Kusini, pia kutumike pia Si jambo zuri, lakini pia tumike francophone na anglophone.
Okay. Na kwa Daktari Edgar, kibarua cha Mahmoud Youssouf Ali itakuwa ni kibarua cha aina gani?
Asante sana kwa swali lako. Anaingia na anapata kibarua kikubwa sana, kwa maana kuna maswala mengi atayakuta yamemngojea. Swala la kwanza ni swala la usalama katika bara la Afrika. Tumekuwa na mataifa mengi ambayo yamekumbwa na vita na migogoro. Tunaongea mambo ya DRC Congo, tuna Sudan kule na mzozo Somalia bado haijatulia. Alafu kumbuka haya mataifa ambayo yamepigwa marufuku kupiga kura ni kwa sababu wana matatizo ya usalama katika nchi zao. Kwa hivyo jambo la kwanza kwa maoni yangu naona kuwa Mohamed Yusuf atafanya ni kuwa kitu mambo ya usalama, adhibiti mambo ya usalama, mazungumzo upande wa DRC, vita vya Sudan ambayo IGAD ni kama imelemewa kutatua mambo kama yale, mzozo wa Sahel ambao majeshi wameweza kupindua serikali ambazo zilikuwa zimepigiwa kura halali. Kwa hivyo jambo la kwanza ni usalama, kisha pia angalia mambo ya kama ukulima na njaa katika bara la Afrika, mambo ya afya, tukiangalia haswa sasa kama rais wa Amerika vile amekata mikopo katika bara la Afrika kupitia USAID na vile ametisha na hata pia ameondoa Amerika katika kuchangia fedha zake katika WHO. Kwa hivyo kuna mambo matatu kwa maoni yangu naona itabidi azingatie: mambo ya usalama, mambo ya chakula na ukulima, na pia mambo ya hata afya katika bara la Afrika.
Na mtazamaji, tuna mengi ambayo tunaweza kuyazungumza kwa hivi sasa, na kama navyokufahamisha Lulu, kwa muda wote tutakuwa pia tunamuingiza Daktari Barrack Muluka ili na yeye pia vile vile aweze kuchangia katika ili swala ambalo tutakalo kuweza kuendelea. Kuna swala ambalo baadhi ya wadadisi jana kuwa wanazungumza. Ukiangalia kiti cha uwenyekiti ilikuwa ndio wadhifa ule ambao ulikuwa unasubiriwa kupigiwa kura wa mwisho, lakini ukiangalia katika zile nyadhifa za mapema jinsi ambavyo watu wanapopata matokeo ilikuwa inaashiria ni kama ambaye huku upande wa huku ulikuwa bado hatujapata mtu ambaye amepata kile kiti. Na ikawa hofu ya kwamba je, inamaanisha kama nyingi zimekwenda huku, hii moja itakuja huku, ama kama nyingi zimekwenda huku hata hii nyingine itakwenda huku. Nafikiri kama mliona hiyo, watu wanasema kwamba kama zinaelekea hivi tuna ishara basi huenda Raila Amolo Odinga atapata kura nyingi. Na wengine wanasema kama zinaelekea hivi tuna hofu kwamba huenda zikaelekea hivyo. Sijui Edgar, hizo karata hizo kama
Tuliziona kwa maana unajua kawaida mataifa ama binadamu kwa kawaida hutaka kuitanishwa na upande ambao unashinda. Kwa hivyo alipoanza kuongoza Mohamed Yusuf, mataifa mengi hata ambayo alikuwa labda amempigia Raila kura walianza kujiuliza maswali, naegemea upande utakaoshindwa, na ndio uliona ilifika wakati kura za Raila zikawa ni kama zinataka kupungua, zinaongezeka upande wa Yusuf. Na dakika ya mwisho Yusuf alipoachwa katika uwanja peke yake ili wasiweze kurudia tena hizi kura, hata waliokuwa upande wa Raila waliamua wacha tumalize uchaguzi mara huu, tusije siku nyingine, wakaegemea wakaenda upande wake. Kwa hivyo kuna hayo maoni, binadamu kawaida hutaka kuitanishwa na upande ambao unashinda. Kwa hivyo walipoona Yusuf ni kama mataifa yote katika Afrika yanaegemea upande wa Yusuf, wakasema wacha tujiunge na hicho kikundi.
Okay. Na kwa faida ya mtazamaji, unajua tunapozungumza na baadhi ya Wakenya wengi wanasema oh, Raila arudi, tumepata pigo. Tusiangalie Raila kama mtu like an individual, tuangalie kama taifa. Sisi kama taifa tumepata pigo la aina gani, na ni vitu gani ambavyo sisi kama taifa tungepata endapo Raila angepata huo uwenyekiti?
Ndio. Kabisa, swali nzuri sana. Tuseme ukweli wa mambo, kulingana, haijalishi watu wanaegemea upande upi, wengine wamefurahi, wengine wamekasirika, wengine wamehuzunishwa. Taifa la Kenya tumekosa pakubwa. Kama Raila angepata hiki kitu cha kwanza, umaarufu katika ulimwengu wa kidiplomasia wa Kenya, tungepata ushawishi mkubwa. Kwa maana hata kama amesimamia bara la Afrika na masuala ambayo amemweka pale na majukumu yake ni ya kuzingatia bara la Afrika, hakika Kenya pale ndani masuala ambayo inaguzia Kenya ataipea kipaumbele. Ataweza kuangazia kwa mfano kama huu mzozo wa DRC ambao unaguzia na unasumbua taifa la Kenya kwa njia moja ama nyingine, ungekuta kuwa akiweka juhudi zake pale nyingi na kutumia ushawishi wake kujaribu kutatua shida kama zile. Kenya tayari tuna ushawishi mkubwa katika ulimwengu wa kidiplomasia na nyota yetu tuseme inaangaa sana katika bara la Afrika, ingezidi kung'aa zaidi. Kwa hivyo tuseme hapo kidogo tumepata pigo kama taifa, na ndio watazamaji ambao wanasema eneo zingine ziache kufurahia, Wana ukweli kidogo, kwa maana ndio hata kama kuna siasa zetu duni hapa za hapa ndani, ukweli wa mambo ni kuwa Kenya imepoteza. Raila alikuwa ni angesaidia Kenya na angesaidia Afrika nzima. Asante.
Naam, bila shaka mtazamaji, tunataka tuangalie baadhi ya jumbe pia vile vile na maoni ambayo atakuwa tuweza kuyazungumzia kwa hivi sasa, kwa sababu kuna swala zima la ushawishi wa kisiasa, kuna swala la ujuzi wa kidiplomasia, kuna mtazamo wa kiuchumi na kimapinduzi. Ni baadhi ya masuala ambayo tunatarajia kwamba yatapewa kipaumbele. Lulu, juzi nikiwa na Daktari Barrack Muluka hapa studioni, Daktari Edgar na ndugu yangu Tsuma, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na uwezekano mkubwa wa kwamba ushindi wa Raila Amolo Odinga endapo atapata nafasi ya kuteuliwa kama mwenyekiti wa AUC utakuwa umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Na ikiwa sasa hivi hakupata kile kiti, tofauti yake, mbadala wake ni upi?
Asante sana tena Rashid, ni furaha kuweza kurejea hapa tena. Sasa upande wa pili wa haya matukio na matokeo ni kwamba vile tulivyotaja siku ile, Raila Odinga ana kwao na kwao ni hapa Kenya, sio Bondo, ni hapa Kenya, na atarejea, atafika hapa Nairobi, huenda akapumzika kwa siku chache, na kisha baada ya hapo atachukua ala zake za siasa pale ambapo alikuwa ameziachia. Ataenda moja kwa moja kwa chama chake cha ODM, atawaita wana ODM na atawaambia kwamba nilipoenda kule ughaibuni, nilipokuwa najiandaa kuondoka, niliwaambieni kwamba nawaacha kwa muda mfupi chini ya kiongozi mshikilizi. Hakuwa ni kiongozi kamili, alikuwa ameshikilia tu. Na sasa mimi mwenyewe nimerejea hapa. Kuna mambo ambayo yamedhoofika, siasa za taifa hili zaenda vibaya, na inaonekana hakuna mtu anayewatetea raia wa Kenya. Hivyo sasa mimi narudi pale pale nilipokuwa naondoka. Niliwaambia kwamba nikishinda ni sawa na nisiposhinda pia ni sawa. Hivyo basi wale ambao walikuwa wakitarajia kwamba watamhamisha Raila na kumpeleka ughaibuni kwa apate sasa uwanja pariwanja ambao sasa utakuwa ni uwanja wao kutamba vile wanavyofikiria kisiasa, hao ndio wanaotakikana kuwa na wasiwasi.
Lakini kuna upande mwingine wa sarafu kwamba je, kwa yale aliyofanyiwa, kwa ushirikiano aliopewa, huenda akaja, lakini pia akaona kwamba huyu na serikali yake, huyu ni binadamu.
Itakuwa ni vigumu, kwa sababu tukitazama na kufikiria na kuzingatia yale ambayo alikuwa akitoa matamshi yake ya kisiasa, hasa katika hatua za mwisho mwisho alipokuwa akijiandaa kusafiri kwenda Addis, zilikuwa ni kama vile alikuwa anatoa kauli za kuweza kuisuta serikali ya Rais Ruto. Alikuwa anawasuta kwa mambo ya kuweza kuwateka vijana na kuwatesa. Alikuwa anawasuta kwa mambo ya uchumi jinsi ilivyo. Alikuwa anawasuta kwa kukiuka uamuzi wa mahakama na vitu vya aina hiyo. Ilikuwa ni kama ishara za kutuonyesha kwamba asipofua dafu kule, arejeapo hapa atachukulia pale pale. Na tizama kwamba wakati ambapo chama cha ODM kimeweza kuwa kinaonyesha ishara za kuwa na migawanyiko, hawa watoa kauli hii, wengine watoa kauli ile. Mheshimiwa kiongozi mshikilizi katika chama Profesa Anyang' Nyong'o ambaye ni gavana wa kaunti ya Kisumu aliweza kuzungumza bayana na kusema kwamba mkimuona huyu katibu wa chama wa kitaifa, katibu mkuu huyu Edwin Sifuna akizungumza, muheshimuni, kwani huyu katibu wa chama yuko sawa kabisa. Huo ndio msimamo wa chama cha ODM, ndio msimamo wake Raila Amolo Odinga. Na kwa pakubwa wale ambao ni mashabiki wake na wafuasi wake wasiwe ni watu wa kusononeka na kusema kwamba wameshindwa. Ni upanga unaokata Pande zote, ni kama msumeno wakata mbele wakata nyuma. Pia ni vizuri tu kwa taifa hili ambalo kwa kiasi fulani upinzani umeweza kuwa ni hafifu sana, na wahitaji gwiji anayeweza kupambana na wale walio mamlakani, na kwa wakati uliopo ni Raila Odinga.
Na kidogo nitakukatiza, endapo atachukua uamuzi kama huo, huoni kwamba ataonekana ni mkosefu wa fadhila?
Si mkosefu wa fadhili au fadhila, kwa sababu ukweli ni kwamba siasa ni uwanja ambapo chochote chaweza kutokea. Kule ambako alikuwa akitumwa, sio tu eti alikuwa anatumwa kwa masuala ya kidiplomasia, ni masuala ya kisiasa. Uwanja wa diplomasia ni uwanja wa siasa za kimataifa. Wale ambao huwakilishwa katika huo uwanja, katika huo uga, ni marais, ni viongozi wa kisiasa, na yule anayefika kule kwenye huo uwanja pia yeye kazi yake kwa pakubwa tu ni kazi ya kisiasa, kwa sababu anamwakilisha kiongozi, wanawakilisha wanasiasa wa kule katika upeo wa juu zaidi. Ndipo kwa lugha ya Kimombo wao huitwa His Excellency, Her Excellency, na Excellency mwingine ni rais wa taifa peke yake. Kwa hivyo yuko katika huo uwanja, amerudi hapa. Na tizama katika siku chache zijazo, wale ambao wamekuwa wakimsifu na kumtaja kama mtu ambaye waweza kufikiri kwamba yeye ni malaika Jibril, utaona wakianza kumsuta na kumtusi na kumwambia vitu kama kwamba wewe huwezi kupita kura, wewe tulikupigia debe, wewe tuliweka pesa zetu nyingi hapo tukatumia za kitaifa, mimi kama rais nilikupigia debe, waziri mwandamizi aliweza kukupigia debe, hata na wajumbe tuliwasafirisha kama vile ni mashabiki wa kandanda kuja hadi Addis Ababa kuweza na wewe pia kukukaza moyo.
Malaika.
Utaona hayo yakija katika nyakati zijazo. Kwa hivyo ni siasa na siasa zitaendelea.
Naam, bila shaka anaposema Barak anasema kwamba tutasubiri tuone kipindi ambacho kitakuwa na badiliko ya siasa. Lakini kuna tunajua kwamba mchakato huu ukianza ilikuwa kushaanza lile wimbi la serikali pana, ya kwamba serikali pana ya watu wote, serikali jumuishi ambayo hatubagui kwamba tulioshinda ndio tubakie pale ndani. Na ukiangalia pia kuna baadhi ambao walikuwa baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani ambao wako ndani ya serikali pana. Je, hii inatoa ishara ya kwamba huenda pia hata kama hakupata ule wadhifa, hakija hapa, huenda watu wanavyofikiria ikawa tofauti. Kuna baada ikawa kimya tu na mambo mengine yakasonga, kwa sababu labda pengine kuna mengi yalizungumzwa mbali na support ya mwenyekiti wa AUC. Suma.
Ndio, hatutazamii kwamba Mheshimiwa Raila Odinga akifika Jomo Kenyatta International Airport basi kutabadilika sana mambo mengi na kutakuwa pengine na tofauti kubwa katika uwanja wa kisiasa, kwa sababu makubaliano yake na Rais William Ruto si kwamba yalikuwa ni ya muda mfupi ama ni ya hii kura ya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Makubaliano yao yalikuwa ni ya muda mrefu, kama pengine miaka miwili mpaka hadi mwaka wa 2027.
Unalijua hilo? Kuna kitu unajua ambacho sisi hatukijui Bwana Tsuma.
Hakuna kitu ambacho nakijua, lakini ukipima, ukiangalia vile Raila Odinga alishikana na William Ruto, kuna ishara kwamba kulikuwa na maelewano ya muda mrefu ambao katika siasa miaka miwili ni muda mrefu, kwa sababu hata wenyewe katika siasa mshasikia wanasema wiki moja katika siasa ni muda mrefu sana. Lakini sitazamii kwamba Mheshimiwa Raila Odinga atafika Nairobi na kukata uhusuba wake na Rais William Ruto, kwa sababu kuingia kwake katika serikali hii ya Kenya Kwanza kulituliza lile dao ambalo lilikuwa laenda mrama, hasa baada ya vijana wa Gen Z kufanya maandamano kwa sababu ya masuala ya kodi ya juu na gharama ya juu ya maisha. Kuingia kwa Mheshimiwa Raila Odinga na watu wake na mpaka kupata wale mawaziri katika baraza la mawaziri la serikali ya William Ruto kulituliza mambo mengi Kenya, na hasa kutoka kwa mtazamo wa wanabiashara, masuala ya kiuchumi, walifurahia kwamba hili dau limetulizwa na limetulizwa mpaka tufike yule mwaka wa 2026.
Kwa hiyo kabla nikupe nafasi, kwa kuna swali umeweza kuona maanisha kwamba mojawapo ya kumuunga mkono, kama maelezo yako ni tumeweza kusikia vizuri, ilikuwa ni kumtumia kutuliza nchi.
Ndio. Ndio.
Kimtazamo wako kwamba pia aliungwa mkono kwa sababu atulize nchi.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi kama hakupata kile ambacho kwa kinaelekea kule, inamaanisha nini?
Ndio. Hata kama hakupata ule wenyekiti, bado ule ushirikiano wake na Rais William Ruto uko na kwa maoni yangu, japokuwa sijaketi na Mheshimiwa Raila Odinga, ni kwamba huu ushirikiano utaendelea mpaka ule wakati wa uchaguzi ambao unafika. Na kwa sababu pia kihistoria Kenya huwa mambo mengi hutulia, kwa sababu wanasiasa wa Kenya huwa ni wamoja. Ni watu ambao ukiona kwa TV pengine wanatukanana, lakini jioni wanakula meza moja. Lakini wakati ule mwaka wa kura Kenya ndio huwa kunaingia sasa mirengo tofauti tofauti, na watu, mwanasiasa wa Kenya huwa anabadilisha hata vyama vitatu kwa mwaka mmoja.
Naam.
Kwa hivyo mimi sioni kama kutatoka mawimbi ama kutatoka shida yote katika huu uhusiano hasa wa Mheshimiwa Raila Odinga na Rais William Ruto mpaka uchaguzi ufike mwaka 2027.
Okay. 2027. Naam, Barak, kuna baadhi ya viongozi nadhani uliwaona walianza ku assume roles za upinzani wakijua fika kwamba baba anaenda na akishinda wamesha assume roles. Watu kama hao mwelekeo wao ni upi? Maanake sasa kidogo siasa zao zimepigwa chenga.
Unajua hilo eneo ni eneo ambalo limekuwa na udhoofu mwingi sana, na ingawa Mheshimiwa Tsuma hapa anachukua msimamo ambao tuweza kutaja kama msimamo chanya, huo msimamo wake, msimamo chanya, pia una udhoofu wake. Ukweli ni kwamba ushuhuba wa aina hii tunaozungumzia, hata hapo kitambo Bwana Raila Odinga aliweza kuunda na Mheshimiwa Mwai Kibaki katika mwaka 2002, lakini kisha baadaye alikuwa na mategemeo yake. Na mategemeo yake ni kwamba naye aweze kujikita katika mahala ambapo patampandisha na kuweza kumpeleka kwenye ikulu wakati mmoja. Kuna wafuasi wake pia ambao kwa kiasi kikubwa wanatarajia aje awape mwelekeo, na mwelekeo ule wanaotazamia sio mwelekeo wa kwenda kule kumfuata Rais Ruto. Hivyo basi wale ambao wameachiwa huo uga hawakuchukua hiyo nafasi pasavyo na kuweza kujikita kama miamba ngome za upinzani. Hivyo basi yeye atakuja atapata vitu viko pale pale alipoacha. Raila Odinga ni kama yule mtu ambaye sisi humsoma katika vitabu vitakatifu, ambaye alienda safari na akawaacha watumishi wake nyuma, akawa wengine amempa talanta 10, mwingine akawa amempa dinari 5 na mwingine amempa dinari 1. Na aliporudi mwingine akamwambia, hii dinari yako niliifukia mchangani nikijua kwamba wewe ni mtu wa roho mbaya, kwamba wewe wakusanya ambapo hukutandaza, na pia wewe wachuma mahali ambapo hukupanda, wavuna pale ambapo hukupanda.
Nkupana.
Sasa yeye atakuja kujipanga katika nyakati chache tu zijazo, tutakuja kuyaona haya yakitokea, na sio kubahatisha na wala sio kutamani, ni kule kuweza kuangalia matukio ya kijamii hasa katika siasa, jinsi yanavyotiririka, utiriri wake ni upi. Tukiuangalia huo utiriri, kuna vile ambavyo unajipanga, unajiandama Na unavyojiandama ni kwamba wale wote ambao wamekuwa wakijiita, kwanza walichelewa. Wakati ambapo yeye alienda upande huo, ndio ilikuwa nafasi yao bora zaidi kwenda katika bunge kujitangaza kwamba sasa Azimio haipo tena, hawa washaingia serikalini, sisi ndio walio wachache katika bunge, viongozi wetu ni hawa na wale. Hivyo basi yeye atakuja tu kama wimbi na atawakusanya hivi, na watakuwa waamue baina ya kumfuata kwa upande mmoja au baina ya kuachwa nyuma na hata kujiunga na Rais Ruto.
Na Lulu, nafikiri ukiangalia picha za moja kwa moja tutakuonyesha jinsi ambavyo tuko Addis Ababa kule Ethiopia. Alikoko nafikiri kinachoendelea ni maraisi walioshiriki katika ile kura ya siri. Kuna wale ambao sasa hivi wanapeana kongole na kuna wale ambao wanasema wakati mwingine inshallah. Lakini inamaanisha kwamba sio mwisho wa marais hawa kuwa na usuhuba, manake wanahitajiana katika kusukuma mataifa yao. Hii ilikuwa ni mojawapo tu ya mtihani ambao umeweza kupewa. Kuna kitu Lulu umemuuliza Barak na nitamuuliza pia daktari, kwa sababu kipindi hiki cha karata hii ama kinyang'anyiro cha wenyekiti wa Umoja wa Afrika ni kama kuko watu wanatabiria vitu tofauti. Kwa sababu nakumbuka kipindi kama cha wiki mbili daktari, tunaona watu wengi wakijitangaza kwamba mimi nitapigania urais katika uchaguzi unaokuja. Yule mwingine mimi nitapigania urais katika uchaguzi unaokuja. Ikaonesha kama ambaye kila mtu yuko tayari kuchukua nafasi akijua kwamba anarithi mapema.
Urithi mapema.
Umeliona hilo. Na pia kwa upande wa pili ukiangalia kilichofanyika bungeni katika mzozo wa kina nani ambao wana watu wengi, je, ni ishara ya kuandaa mazingira, maana kwa wajui itakuwaje kule Ethiopia katika mambo mawili?
Kabisa, kabisa walikuwa wanajaribu kumrithi akiwa hai, lakini sasa atakaporejea, kwa maoni yangu, kitu cha kwanza atatatua na jambo ambalo Raila atakabiliana nalo ni hili swala la walio wengi katika bunge. Na kwa maoni yangu, kwa sababu yeye ni binadamu kama wale wengine, na hata kama ndio atajipiga kifua na alisema ni sawa akishinda, ni sawa akishindwa, ndani yake katika huu mchakato wote kuna kitu anataka kujivunia ama kutoka nacho. Kitu cha kwanza, kurudisha ile kwa kizungu tunaita pride. Atasema koti lilisema kikundi cha Azimio ndio wengi, kwa hivyo tunasimama na tunataka kupatiwa nafasi yetu tunayofaa. Kitu cha kwanza, changamoto moja ambayo rais atakutana nayo kubwa ni huu mzozo wa ni nani walio wengi. Kwa hivyo si ajabu tuone Azimio, njia ya kumtuliza ghadhabu yake itakuwa kuwapatia majority pale, wingi pale katika bunge.
Na itakuwa rahisi? Sidhani kama itakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi, kwa maana serikali ikipatiana hiyo nafasi ni kumaanisha miswada yake yote na mipango yake yote itapata ugumu katika bunge. Sasa watakavyokubali kutatua hilo shida, hiyo shida ndio ita determine kama watabaki kuwa marafiki ama watatengana hapo. Kwa hivyo sasa tukiendelea pale mbele, mzozo ambao umeletwa wa pili mkubwa, amekosa kiti cha AU ndio, amerudi nyumbani, lakini bado anataka kunguruma. Yeye ni simba wa Afrika, bado ni simba wa ODM, atakuja ni simba wa Azimio, atasema tupatiwe nafasi yetu inayofaa.
Lakini kwa Azimio tayari kuna wenzake wa Azimio ambao washajitangaza wagombea wa urais.
Ndio, lakini sasa unajua akirudi, wale ni wajanja, wanajua yeye ndio ana nguvu ya kuwarudisha pamoja na kuwapa mwelekeo. Huo ndio ukweli. Kwa hivyo katika hili swala la bunge na ni akina nani wataotangazwa kuwa wengi, hilo ni jambo naona wiki tunazoenda, hata tuseme wiki inayokuja, hilo ndio litakuwa jambo kubwa sana limesimama mbele ya uhusiano kati ya Raila na serikali.
Kwa hivyo unasema kwamba tutakuwa tumerudi back to the drawing board.
Sasa kidogo hivyo kwa sababu sasa sioni upande wa Kenya Kwanza ukikubali kuachilia ile nafasi, na tena wao koti imesema imeamua kuwa Azimio ndio wengi. Kwa hivyo